CSS inastand for cascading style sheets. Inadescribe vile HTML elements zinafaa kuwa displayed kwa screen, paper ama media. Inaweza control the layout ya pages mingi at once. CSS ni rules, ni rule based language. Ina define the rules by specifying the groups of styles zinafaa kuwa applied kwa a particular element. For example, tukiwa na heading 1 itakuwa na color ya red, then ikae na font size ya 16 pixels. Sasa hapa heading 1 ndio selector, then kutakuwa na curly braces. Inside them kutakuwa na declarations za properties na values. Like the color sasa ni property na value ni red. Tuko na three types of CSS. Tuko na inline CSS, external CSS na internal CSS. Tuko na three types of CSS. Inline CSS, the properties na values za CSS ziko inside the body section of HTML, then zinakuwa attached to a specific element. Let's say our element ni heading 1 na tunataka kustyle this heading 1. So tuna style, tunapeana style, then tunapeana color ikae blue. Then tukirefresh our page, color itakuwa blue. Then tukuje to the second type of CSS, tuko na internal CSS. CSS rules zinakuwa added kwa HTML document. So tutoe hii internal CSS kwanza, then tuna add our internal CSS. Hapa tunasema heading 1, tuseme color ni red. So color ni property, red ni value. Then to refresh our page, imechange kwenda red. The third and final type of CSS tuko na external CSS. Hapa CSS iko separate file yenye ina contain all the CSS properties. File lazima ikae linked na HTML document. Unadai kustyle na link tag kwa head file. So already nime create a style file yenye inaitwa style.css. Then tutoa hii, then tuna ilink, tuna move on this one, tuna ilink na a link tag, then tunasema tunataka kuilink na style.css. So hii heading 1 tutaweza kaistyle by kuitumia a selector yenye ni h1, then tunasema color ni pink. Then let's refresh our page, then color imechange kwenda pink. So this is the short video about the types of CSS. Now tunataka kuangalia ni gani iko more powerful than the other. Kwa inline CSS is more powerful, then followed by internal CSS, then followed by external CSS. Let me show you with an example. So tukipeana style hapa, tuseme color ni black. Let's refresh our page. Color imekuwa black. As you can see, hii wacha kwanza niongeze ingine hapa juu. Let's say style heading 1, color it is blue. Ukiangalia still the color ina maintain kuwa black despite inline CSS tuko na color pink, I mean external CSS tuko na color pink, kwa inline CSS tuko na color black na internal CSS tuko na color blue. So hii inakuonyesha this is more powerful. Tukitoa then we refresh our page, color itakuwa blue. This is to show you that internal CSS is more powerful than external CSS. Then tukitoa internal CSS, then we refresh our page, color itakuwa pink. So hii ni kuonyesha the CSS ya external ndio iko less powerful of all the types of CSS. Thank you guys.